Balozi wa Kiswahili hachoki, hachushiki. Leo basi amezama zii tena kuhakikisha Kiswahili chetu kitamu kinazidi kupigwa msasa na kuboreshwa. Basi niko na mwenzangu hapa, jina tafadhali?
Tracy.
Tracy. Mwenzangu?
Smart Lion.
Smart Lion. Mimi nami naitwa Balozi wa Kiswahili MC FRINARY. Kwanza kabisa dada, hapa tulipo panaitwaje hapa?
Panaitwa Kesi Fashion Wear.
Kesi Fashion Wear. Kwa hivyo mnahusika na nini hasa?
Nahusika na kuuza nguo za wanaume, viatu, yani kila kitu ya wanaume na wasichana.
Kila kitu cha mwanaume kabisa. Basi nina maswali machache machache. Tuanze kabisa. Uko tayari kujibu?
Yeah, niko tayari.
It's about to go down.
Rafiki yangu utaweza, sivyo?
Ndio.
Kabisa, mwanaume kujitolea kulihali. Basi na swali la kwanza. Vest kwa Kiswahili itwaje?
Vesti. I think kitu kaa hiyo ni vesti.
Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo.
Na wewe utajaribu?
Fulana.
That is correct.
Hey, heko huyu wewe wapi wewe? Nakielewa Kiswahili. Kweli vest huitwa fulana kwa Kiswahili sanifu. Na vazi la ndani. Vazi la ndani hasa la mwanamke laitwaje?
Chupi.
Chupi.
Thank you.
Naona mnajaribu kweli kweli. Huitwa chupi au pia kocho. Hebu semeni chupi au kocho.
Chupi au kocho.
Aha.
Chupi au kocho.
Kabisa kabisa. Vazi lingine hili ambalo umevalia hili. Hili laitwaje hili? Hili ambalo tumevalia chini.
Longi.
So we don't have the capacity.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Wewe kakangu?
Shut up everybody. Listen.
Kaptula.
Basi hii sasa ndio inaitwa suruali. Hii yaitwa suruali. Hata yangu hii ni suruali. Unajua watu wengi wanafikiria suruali ni lile la ndani. La ndani huitwa chupi au kocho. Hii ndio inaitwa suruali. Basi tuna lile vazi mnalovalia kule ndani ili kushikilia maziwa haya, tuyaite maziwa haya. Huitwaje?
Bra.
Na utajaribu kaka?
Kwangu naweza sema nikishikilia maziwa.
Kishikilia maziwa. Au unajaribu. Huitwa sidiria ama kanchiri. Hebu sema kanchiri.
Kanchiri.
Au sidiria.
Sidiria.
Ehe, kabisa kabisa. Na tukimalizia malizia, mnaweza tukajibu kwa pamoja tuseme Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe sote.
Kiswahili kitukuzwe, kisifukuzwe.